Unaotishia uharibifu wa mimea na pia huenda ukasababisha vifo vya mifugo. Gavana Joseph Ole Lenku anasema mmea huo ni tishio kubwa kutokana na uwezo wake wa kuenea kwa kasi sana na kuvamia mimea ya mifugo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni ya Ng'oa Ipomea, Gavana Lenku alisema magugu hayo ni tishio kwa wakulima wa nyuki na wafugaji na serikali yake itatumia njia zote kuyatokomeza. Gavana huyo pia aliagiza idara za kilimo na mifugo kushirikiana na mashirika kama vile Taasisi ya Utafiti wa Misitu ya Kenya KEFRI, Shirika la Utafiti wa Kilimo na Mifugo la Kenya KALRO, vyuo vikuu ili kusaka mbinu ya kumaliza kuenea kwa magugu hayo ya Ipomea.
Ndio leo nimedeclare Ipomea plant a county disaster. Ipomea plant in Kajiado is a county disaster because it undermines our pastoralism by stopping the growth of grass and other food items for our livestock. And henceforth, we begin a journey of asking our partners to work with us. We call upon researchers to continue to research to find other means of eliminating these harmful invasive species.
Na kueleza watu wafugaji wa Kajiado waweze kuchukua initiative ya kwanza wao wenyewe kutoa kabla hawajaweza kuangalia mambo ya budgeting. Isipokuwa ni vizuri pia katika wakati huu wa mpango ya kuendelea kufanya budget na kumalizia budget zetu tuweze pia kuweka mpango huo.
Hiyo orbene hiyo imekuwa saa hii ndio imenawiri sana, iko na maua ambayo inatamanika kabisa. Wewe ukiona pale unasema ni maua nzuri.
Au mmea ni hatari kwa nyuki. Nyuki anapozama pale anakuwa anapata hiyo mmea ni sumu kwake.
Tuangazie taarifa nyingine. Kamishna wa kaunti